Halo, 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 habari zenu jamani? Habari za siku, habari za maisha. I hope mko mnaendelea vizuri. Asanteni tena ninasema kwa wale mlio like, mlio subscribe na mlio share. Nadhani wengi mmependa sana hii story ambayo niliweza kumhoji dada yetu ambaye alikuja kututembelea hapa kidogo. Karibuni sana. Ya jamani, hivi unajisikiaje wewe mwanamke ambaye unakosa confidence na kuweza kutuma mtu afande mzima, unaweza kutuma watu gang kwenda kubaka mtoto ambaye hana hatia? Nifuatilie kwenye episodi yangu hii ya leo. Nimeamua niongelee hii kitu kwa sababu ni kitu ambayo iko ina trendi. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana kwamba mambo yanayotokea nyumbani. Huyu mtoto na klipu zake ambazo zinatembea kwenye mitandao, naomba sana mtu ambaye umepata hiyo clip basi ifute, kwa sababu jaribu kuimagine kwamba hiki kitu kilichotokea kimedhalilisha. Imagine kwamba ni dada yako au ni mtoto wako au ni vyovyote vile. Kwa kweli sio kitu kizuri. Afande wewe, afande mwanamke ametuma gang ya wanaume waende wakambake mtoto msichana ambaye naweza nikamuita mtoto ambaye amesikia kwamba mme wake anatembea na yule msichana. Kwanza hujiulizi wewe mwenyewe kisa cha kufanya huyu mwanamme mpaka aende kutembea na huyu mwanamke ni nini? Na utatuma gang rape wangapi ambao watakuwa wanaenda kufanya vitu kama hivi? Huyo ni mmoja ambaye umejua. Eh? Unajua huyu bwana ana wanawake wangapi wengine huko pembeni? Na wewe ni mtu ambaye unatakiwa kutunza, unatakiwa kuangalia usalama wa raia, lakini kumbe wewe ndo unayeleta crime. Wewe ndo unatuma watu waende wakampige mande msichana wa watu. Wewe polisi, kwanza ulitakiwa uvuliwe huo upolisi wako na ushtakiwe. Nadhani serikali inabidi iliangalie hili jambo kwa makini sana, kwa sababu hii ni kesi kubwa sana. Hii kitu umemdhalilisha huyu msichana, na hawa wanaume wako free, wanatembea free. Jamani, ngojeni niwaambieni huku kwetu niliko mimi Ulaya, kesi yoyote ambayo inahusu kubaka, baka mtoto, baka sijui mwanamke, piga mwanamke, sijui fanya nini, ukishaenda jela, ukifikishwa jela, jela utaingia tu, na kule jela kuna ma criminal, ile mijitu ile mnayoiona ina matatu kila kona. Wale jamaa ukifika kule jela hawatakuachia, watakuua, watafanya kitu chochote kile. Wanauliza kwamba wewe mwanamume mzima, crime, vitu vyote vilivyoko duniani umeshindwa kuvifanya mpaka unaenda kukamata mtoto mdogo na kwenda kumpiga mande au piga mwanamke au ua mwanamke au fanya chochote kile kwa mwanamke. Hicho kitu hakifanyiki. Adhabu, hakuna adhabu ambayo ni kubwa kwa Tanzania ambayo itaweza kufanya watu wakaogopa kufanya vitendo kama hivi. Polisi ndo anatakiwa, huyu mama aliyetuma watu wakafanya hiki kitendo, yeye mwenyewe anatakiwa awekwe ndani, na hao vijana waliofanya hiki kitendo wote wanatakiwa wawekwe ndani. Tena jela tu iwe miaka 30. Miaka 4, 5, sijui miwili haitoshi. Haitoshi kutokomeza huu unyama ambao unatendeka nyumbani Tanzania. Mnaonea wanawake, mnaonea watoto, kwa sababu huyu mwanamke, kwani ni yeye ndo alitaka atembee na yule bwana? Si ni yule bwana mwenyewe ndo alimfuata huyu msichana? Na hujui alimfuata kwa kumtishia au kwa kufanya kitu chochote. Sometimes tuwe tunajiuliza kwa nini hivi vitu vinatokea. Wengi, wengi, wengi inakuwa ni kitu fulani kimetokea, amesababisha na anakutishia maisha kwamba usipokubali nitafanya hiki na hiki na hiki. Hayo ndo mambo ambayo wasichana wengi wanapitia jamani.
Kwa hiyo tusimame pamoja kutetea wasichana wenzetu, wanawake wenzetu. Kwa kweli hiki kitendo ni kitendo cha kinyama sana. Serikali lazima, hata rais kama unakemea, unakemea tu, lakini kunatakiwa sheria iwekwe, sheria kali sana ya vitendo vya ubakaji. Nadhani sheria bado, adhabu bado haipo ya kutosha. Kungekuwa na adhabu ya kutosha, hivi vitendo visingeendelea. Alafu polisi, mwanamke polisi, wewe polisi, wewe mwanamke, subiri na wewe mtoto wako wa kike aje afanyiwe hivyo. Ninaomba na wewe mtoto wako wa kike aje afanyiwe hivyo, labda kama hujazaa. Lakini kama hujazaa, kama inatokea hapa hapa duniani na utafanyiwa tu, mtoto wako atafanyiwa tu uliomfanyia mtoto wa watu huyu. Huyu ni mtoto wa mtu, ana baba yake, ana mama yake, ana kaka zake, ana ndugu zake. Umetuma watu waende wakampige mande. Hakikisha na wewe labda hujazaa mtoto wa kike, na hata kama umezaa mtoto wa kiume, watakuja kufanyiwa kitendo ambacho umemfanyia huyu mtoto. Kwa hiyo jamani, tupige vita hivi vitendo. Na wewe mtu yoyote ambaye una picha ya huyu msichana, hata usiifungue, itupilie mbali, delete, usizipeleke, kwa sababu kama ingekuwa ni hapa Denmark, wewe ambaye umetumiwa hivi vitu wote mngekamatwa. Mtumaji, mtumiwaji, mnakamatwa wote na mnashtakiwa wote, hakuna msalie mtume. Kwa hiyo hilo tu nimeona niliongelea hapa kwa kifupi. Jamani, tushirikiane tuweze kuwatetea wale ambao wako voiceless, watu ambao hawawezi kuongea. Mtu ambaye unaweza kuongea, basi tujaribu kuwaongelea hawa watu, sheria ziwekwe, sheria ziwe ngumu na adhabu yake iwe ngumu mno kwa wanaume wanaofanya vitendo vya namna hii. Msisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare. Utatoa maoni yako kama una kitu chochote. Tuonane tena kwenye clip nyingine. Mimi ni yule yule Celina, na waaga na waambieni kwaherini, tutaonana tena na live.